Weka mawe chini, vita hawajakuja vita, weka kwa amani.
Tumekuja kwa amani, tumekuja kwa amani.
Kwa amani.
Ya, sawa sawa.
Tumekuja kwa amani.
Hakuna mtu anakuja kwa amani.
Tumekuja kwa amani.
Asante sana kwa kusema utawapea stakabadhi. Hapana, wachia. Yes, sasa unajua kuna mahali nilikuwa nawaambia tutafika na kuna kitu nitawaambia tukishafika sehemu hiyo. Na unajua dunia ina mambo mengi sana msichana. Hata kama tulisema ya kwamba hatutaki chochote kinaweza kuja kuanza kuleta shida kati yenu. Lakini tukimaliza kabisa tunasema Mungu yuko pamoja na sisi ama yuko pamoja nanyi na hakuna chochote kinaweza kutendeka dhidi yenu. Lakini kuna mahali mimi nataka kuwapeleka na nitawaambia ni nini tunaenda kutafuta. Na sasa ndio nitaweza kusema ya kwamba mambo yako yamekamilika na mambo yako yote
Daktari, na huko mahali unatupeleka tuko safe ama kuna venye mambo inaweza geuka kidogo?
ya hakuna chochote kitaweza kuleta shida kama mimi niko huko.
Kwanza nyinyi mumekingwa.
Asante.
Daktari, mimi nimekuaminia juu kinga yenye umetuwekea najua inatosha na iko powerful.
Ya
So chenye anasema ndugu yangu, wacha tufate tu hiyo laini, tuendelee na vile daktari amesema.
iko vya kutosha kabisa. Ya. Sasa tutaanza tu kutembea tu pole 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 pole, tukifika wakati hapo nitawaambia.
Sawa sawa.
Ni sehemu tu hii, hata kama nchi ni mbaya mbaya, mnaona msikuwe na wasiwasi. Hii ndio Mungu aliumba watu waishi hapa, lakini japokuwa sasa kwa sababu ya binadamu wanajitengenezea yao na wanaanza kujiita Mungu. Mnaona sasa, kwa ile tabia yenye haipendezi mbele na machoni pa Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana daktari, juu naona unaenda kurejesha vitu zangu zote, na next of kin ya mali yangu yote ni huyu mtoto wangu huyu tu.
Sasa tukiwa tuna ya yes. Yes, utaandikisha mtoto huyu wako.
Huyu tu mmoja.
Ya, hata ngine unaweza kugawia ndugu yako.
Ndugu yangu
Ya.
Yeye mwenyewe ndiye ataamua vile atapenda.
atakuwa part of it.
Kama amesema ni mtoto wake, wache ikae mtoto wake.
Tafanya.
Ya.
Kama amesema atapea huyu kidogo,
Yes.
Ndugu yangu siwezi muachilia, tamgawia kidogo, lakini all my properties zote zinakuwa kwa my daughter.
Ya. Hata inasemekana ya kwamba wanasemekana ya kwamba ya ehe
Mimi hata kitu yenye niko nao na furaha ni tumeweza kuwa pamoja ili tuweze kujua kila kitu venye inaenda na tuweze kurudiana na ile upendo tulikuwa nao hata tukiwa tuna grow tukiwa wadogo.
ya ya.
Kabisa.
Hiyo ndio.
Sasa unajua vile tunatembea namna hii, mahali nawapeleka, mnaona huyu mama yenu. Mama yenu wakati baba yenu alioa mzee wake bwana yake tuseme, alienda katika hii hali ya ubinadamu, alienda akashikana na mzee mwingine, akatafuta bwana mwingine akamweka pahala pale hivyo, akaenda akanunua mahali kwa sababu alikuwa na pesa. Sehemu hii alimweka. Mimi nafikiri hata mama yenu alikufa akawachana na hiyo mzee. Mzee alipobaki yeye ndiye alibaki na document zote za mashamba.
So kumaanisha vitu zetu zote zilipotea, huyo mzee ndiye alichukua za mamangu.
Mzee huyo sasa ndio nitawapeleka kwake leo hii, na tukimpata, na bila shaka amumjui, mimi ndio namjua, na chochote mimi najua paka chenye ako nacho mimi ninaelewa.
Asante, tutashukuru sana juu mimi siwezi mfahamu hata saa hii. Sawa sawa.
Na hata pia sio mzee mwingine wa maana sana.
Sawa sawa.
Najua binadamu nao Teresa alitafuta kama mzee kingine hivi kalevi levi style nyingine hivi.
Oh, unaona maisha ya shida ni mbaya, kulelewa kwa shida ni mbaya.
Unaona sasa? Unajua ndio hivyo, maana hapo kwa wanakujanga wanasema vya bure hata vinaweza kukuishia bure, lakini hasa kama hii havitaisha bure sababu kuna wenyewe, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa
Daktari, na wewe uko na uhakika na huyo mtu ya kwamba vitu zenye aliachiwa zote atakuwa radhi kutupea? Ako na hiyo utakuwa na hiyo uwezo wa kumfanya atupatie hizo vitu?
bila shaka kuna uwezo,
kama amezitoa kwa uchawi kaka, nini hawezi?
itawezekana ikiwa tunampata, lakini tunampata sababu mimi najua yeye yako
Sawa sawa.
Tuna imani.
Hata kama hayuko daktari unamleta, acha kusema hivyo.
na kuna imani nitamulete. Kwa hivyo tutaenda tu taratibu mpaka najua mali yako na tutampata, na chochote kile kinaweza kitatendeka, na sio mtu mwingine anaweza kuja kuleta shida mbele yetu.
Tashukuru sana.
Sawa, tunaweza ya
Sasa tuko nyuma yako, wewe ukatupe mwongozo,
Wewe utuelekeze, utuonyeshe ni wapi.
pole pole.
utuonyeshe ni wapi.
Yeah.
Tutakapofika salama tutashukuru, tutakapopata vitu zetu tutashukuru pia.
Dunia kuna mengi, unatembea unatembea unakutana na hii, unatembea unatembea unakutana na hii, lakini yote wanasema ni maisha. Si unaona saizi hata Yesu mwana wa Mungu wakati alikuja dunia hii alikuja kuwaokoa waliopotea.
Amen.
Sasa Wakati akiwa katika dunia hii kuna watu ambao alikuwa anatembea na hawa vizuri sana, mpaka ilipofika wakati fulani wanamtandikia matawi chini, nguo mzuri, anatembea juu yake kabisa. Lakini mwishowe siku ya kiyama huyo hao wenye walikuwa wanamshangilia ndio walikuwa wanamsaliti na kusema ya kwamba auawe, auawe.
Walimsaliti.
Unaona sasa? Ndio maana waambia mambo dunia hii ni mengi. Na ukienda ukiona lile unaweza fikiri ni kitu fulani, lakini kumbe ni kitu kingine kimeweka tofauti So mahali tunaenda ile kitu mimi ninaelewa, kuna vitu vingine yule mama aliwacha kule.
tofauti.
Lakini tukiwa na nyinyi hakuna lolote linaweza weza kutendeka kwa sababu tuko pamoja nanyi.
Daktari, kwani ni mbali aje hatufiki?
Tutafika ni mbali, unajua hakuna chenye kiko karibu. So mnatembea tutafika, tukifika mtashukuru.
Sawa sawa.
Sawa, kuja tuende tu.
Sasa hapa ni wapi? Juu hii naona ni geti imefungwa. Geti imefungwa.
Hii ni boma mahali mama yenu alikuja akanunua na huyo mzee wake.
Okay.
Ndiye akaekelea hizi.
Yeah. Sasa unaona ilikuwa imejengwa mzuri na kila kitu kiko sawa sawa.
Jameni. Jameni.
Hapa sasa ninaona roho imeniambia ni kama kuna kitu fulani hapa.
Hebu takasa hapo daktari.
Kinaweza kuwa chafu kidogo.
Takasa kila kitu.
Hapa kuna kitu kinaweza kuwa chafu kidogo. Msione miti mufikiri ni miti. Unaweza ona miti upate kumbe ni adui.
Kwa jina la Yesu.
Lakini kwa uwezo niko nao, hakuna chochote kinaweza kufanya nini?
Kutudhuru.
Kinaweza kutudhuru. Wacha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa dunia hii. Naomba dawa hii yenye imewekwa katika hii boma nimeifunja katika jina la Yesu.
Vunja yote kwa jina la Yesu.
Nimeifunja katika jina la Yesu.
Vunja yote kwa jina la Yesu.
Haya machache tunaomba katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen. Tunaweza kuingia vizuri.
Daktari.
Unajua kuna milango imetengenezwa kwa njia nyingine tofauti.
Hey. Hapa ndio kwa mama yangu tulizika. Hey. Hey, hey.
Tumekuja huku.
Hey. Kai.
Kwanza mzee, mbona ukaribisha hata wageni?
Nani ule? Nani ule? Nani ule daktari?
Yes.
Nani ule?
Huyu ni mzee ambao mama yenu aliwacha hapa.
Huyu aliachwa kwa hii boma.
Ndio huyu, sio mzee mwingine. Hapa ndio tumekuja na yeye ndiye ako na stakabadhi zenu.
Zetu.
Kwa hivyo
Huyu mzee huyu. Wewe mzee. Wewe.
Mama yetu akakuja kumweka.
Habari yako mzee?
Vitu zote zenye umechukua saa hizi zinarudi. Zinarudi.
Na kuomba ukuje utusalimie.
Vitu zetu zenye ulichukua za mama yangu zote unarudisha.
Kabla hatujasema lolote. Mzee, Kuja hapa utusalimie.
Unaturudishia vitu zetu.
Msikimbie. Hakuna chochote mzee huyu atakayeweza kufanya.
Mzee, Wewe tunataka stakabadhi zetu zote utanipa.
Mzee, sikiza kwanza. Unisikilize, unisikize. Ya, hiyo ni vitu vya dunia hii.
Zote nazitaka.
Na vyovyote hakuna vitu vinaweza kufanya.
Vitu za mama yangu. Lazima urudishe vitu zetu zote.
Mzee, tulia tuongee. Si kwa ubaya.
Mimi siwezi ongea na mtu.
Tulia.
Huwezi ongea na mimi.
Yes, ongea.
Unarejesha vitu zangu.
Hatujakuja kwa ubaya.
Unarejesha vitu zangu.
Tulia tuongee. Mzee, tulia tuongee.
Ni nini mbaya?
Tulia tulia mzee.
Nini mbaya na mzee?
Jibu, hakuna ubaya.
Nahitaji kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu unarudisha.
Tulia mzee.
Wewe ni nini? Wewe unajua sheria wewe?
Tulia kidogo.
Unajua sheria? Unajua sheria?
Mzee ataongea na nyinyi. Tafadhali mzee, nataka tu tuongee na wewe kidogo pole pole.
Mzee, unajua sheria wewe?
Mimi ni Daktari Nyauma na pia ni mtumishi wa Mungu.
Nakwambia mtumishi wako wa Mungu ondoka naye.
Yes. Yeah. Hayo unayosema ni madogo, chenye tunahitaji ni kimoja tu. Kabla hatujaondoka, kabla hatujaondoka,
Hatuondoki.
Utaenda.
ongoja kidogo. Ile jina ambao wanakuita ni Mr. Samson.
Hatuwezi enda kwa sababu tushafika kwa hii boma. Na hapa ndo tulikuwa na sababu.
Wacha nikuambie ni nani alikuwa anakuita huku kwa Wewe nakuuliza ni nani?
Tulikuwa tumeonyesha kwamba lazima tuletwe huku.
Mama yetu si alizikwa hapa?
Si nimeletwa huku na daktari.
Si mama yetu alizikwa hapa?
Hata huyu akiwa ni daktari.
Mama yangu alizikwa hapa.
Wacha uchawi kidogo kidogo.
Wewe, hata wewe. Hata wewe.
Tulia mzee.
Hey, hey,
Lete kitu moja.
Nini?
Nataka stakabadhi za hawa watoto.
Mama tuliachana, Mama mliachana.
Mke wako Asante sana. Mke wako alikwambia ako na watoto?
Ati ako na watoto?
Ya, alikwambia ako na watoto.
Na mzee, ngoja nikuulize swali. Kwanza wewe ni nani kwa hii boma?
Mimi ndio mwenye huku.
Mwenye huku unapatikana aje?
Mwenye huku wazini.
Mzuri sana.
Na mamangu anapatikana aje huku?
Anapatikana aje?
Mamangu anapatikana aje huku?
Unataka mimi unione?
Ah, mimi nakuuliza swali.
Hata unataka unione wewe
So unijibu swali kulingana na venye nakuuliza. Mamangu alipatikana aje huku?
Waambie taratibu mzee.
Nielezee ndio at least nikuelewe.
hata huyo
Ndio hata mimi
Ya.
simujui na siwajui.
nataka kuelewa.
Na mbona unabishana na
Sasa si ungoje
Shana na sisi.
mali sio
Na si ungeacha
tukueleze.
Nani?
Haki.
Nini?
tukuelezee kwa nini tuko hapa.
Unakuamilia vitu zenye si zako.
unabishana vitu si zako?
Nini? Nini?
Jamani, jamani, unabishana na vitu zenye si zako.
Mbona unakwamilia vitu zenye si zako? Na tumekuuliza kwa roho safi, utuachilie hizo vitu.
Nakuambia
Unajua kwenye ilitoka.
kuongea na mimi sio mimi utaongea naye.
Mzee, mimi najua mzee unaitwa Samson.
Tutaongea na nani sasa? Inafaa tuongee na nani?
Kwani wewe pia uko na mizimu?
Eh? Eh?
Mimi najua unaitwa Samson.
Anaitwa Samson.
Kwani
Unaona daktari anamjua mpaka jina
Yes, ndio jina lake.
ulitumia
yake.
Yes.
Wacha nikwambie kitu.
kuleta mama yangu
Sasa
Wacha tuambie mwenye tunafaa kuongea na yeye.
Mm?
Wewe.
Tunafaa tuongee na nani mzee?
Tuambie kwenye tunafaa kuongea na yeye.
usikize vizuri.
Kwani umetumia madawa kuleta mama yangu?
Mm?
Unajua
Hizi madawa zenye uko nazo
Nataka kukuamuru.
Nyinyi nyote endeni.
Mm?
ndio
Nataka
Hatuwezi enda,
zikifanya mama.
ongoja kidogo.
hatuondoki,
Endeni.
Hawaendi na
hatuondoki,
Unajua mama
waondoki hapa.
hatuondoki, hatuondoki,
alituacha kitambo sana.
Mambo ni moja.
hatuondoki,
Wewe
Mpe time
hatuondoki,
na muende.
ajieleze, pea mzee time.
tuondoki.
Hebu tuambie
Caro,
Mm?
Sasa tuambie vizuri.
Situondoki.
Mlikutana?
pea mzee
Hata mimi sitaki nipende time.
Tuko hapa, tuko hapa.
Sema.
Sitaki time.
Mm.
Na mimi siwezi taka.
Mm.
Nataka utusaidie tu hivi.
Mm.
Mke wako ambaye alifariki.
Ati nimsaidie.
Mm.
Mke wako ambaye alifariki alikuwa anaitwaje kwanza?
Nikusaidie na nini? Nikusaidie na nini wewe?
Sikiza mzee, mke wako alifariki alikuwa anaitwaje?
Daktari lazima
Mimi
kwanza huyo
atii.
najua.
Huyu atatii.
mama yetu ako wapi?
Tumeona vichwa ngumu,
Ya.
Mama yetu ako wapi?
mzee
lakini wewe
Nakwambia
ako hai, mama yake ako hai.
Mama yetu ako wapi?
mm.
Mama yetu ako wapi?
Mm.
huyu
Si ulikuwa na yeye jana, ulimwacha wapi wewe?
Mm. Wewe ulikuamilia vitu za mama.
ondokeni.
Ongoja,
Ondokeni.
Si unaona, si unaona, si unaona.
ongoja kidogo mzee. Mzee kuja keti pale hivyo.
Unaona venye anatuvuruga?
Usiharibu maua.
Unaona venye anatuvuruga?
Nataka ufanye namna hii. Lete zile stakabadhi za hapa hivi.
Mzee, mbona unatuvuruga?
Tafadhali.
Nakwambia hata wewe ondoka.
Mimi
Aondoke aende wapi?
Ondoka naye.
sasa nitaenda wapi mimi? Mimi siondoki na ninajua, nilikuwa najua utafanya hivyo.
Ondokeni nyinyi nyote.
Lakini
Huku ni kwako.
Mimi nifanye
nataka ufanye ulete ile barua.
barua.
Mm.
Ya.
Siwezi lazima.
Mzee, wewe ulijipata aje kwa hii?
Ulete stakabadhi za hii shamba.
Utaleta stakabadhi za mashamba zote.
Stakabadhi zote
Nakwambia
Mzee, vitu za hii shamba ndio
Zote.
lete.
tumekujia.
Ngoja ongee, acha mzee ongee kwanza.
wewe
Hebu ongea tukusikie
Wewe ongea.
Ongea tukisikie.
basi. Juu sisi tumekuja hatuna
Fanya ndugu yako kwanza mzee
Ongea
time,
ongee.
tukisikie.
hatuna time na wewe hata sisi pia na sisi tumekasirika.
Eh?
Kwani unataka tukusikize kama nini?
Hmm? Hmm?
Wacha tueleze.
Anko, hebu
Tukae hapa tukungoje.
Hebu rudi chini.
Utalete.
nisikize.
hebu tulieni kwanza.
Mwache asikudhuru. Mm?
Sasa
Utalete.
Mm?
tumngoje tukimbembeleza tupatie vitu zenye zinafaa nini?
Mm?
Kwa
Atupatie.
Muulizeni
Hata kubembeleza sana pia.
sababu wacha nikwambie kitu kimoja, hata nyinyi siwezi bembeleza
Mm. Mm.
Kama ni panga useme tutafuta hata sisi tukuje nazo.
mtu.
Wacha mambo mingi wewe, nini kimbia leta
Enda nikuje naye.
Tupambane.
Enda
ile barua.
Kuja nazo
ukuje naye.
Mom,
Leta zile
tukuje nazo.
kuja.
stakabadhi.
Hata kama ni bunduki.
Anko, hebu tulieni.
Enda ukakuje naye.
Mm?
Tunatafuta. Juu sasa wewe unakaa umekuwa kichwa ngumu.
Hilo nataka
Unajua mali ilitoka?
hata wewe unijui wewe.
Hakujui,
Ndio
Ondokeni.
hawezi
Wewe sikia mzee.
tumekuja kujua.
kujua. Ndio tumekuja
Ondokeni.
Wewe sikiza mzee,
kujua.
Kujua.
mimi ndio nataka nikwambie.
Tuko hapa kujua.
Ukimbia, wachana na my daughter.
Wewe mzee.
Wachana na mtoto wangu.
Wewe mzee, kuja hapa.
Wachana na mtoto wangu kabisa. Wewe hujui penye nimetoa huyu mtoto.
Hata wewe ondoka.
Haujui penye nimetoa huyu mtoto wewe.
Samson.
Nakwambia
Daktari,
Eh?
Yes.
hatutaki kupoteza muda hapa kwa sababu sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Kama mzee hataki,
Hmm? Fanya. Mm.
Yeah.
itabidi mzee, umesema hapa ni kwako.
ni kwangu
Ulijenga huku lini maybe? Maybe tumepotea
Mwaka gani?
miaka mingi.
miaka mingi. Na bibi yake alikuwa anaitwa nani? Wewe ndio unaitwa Samson?
Wewe.
Si umeulizwa swali.
Wewe sema pole,
Wewe ndio Samson.
Hiyo ni
jibu swali.
Si ujibu swali yenye
swali
Mm.
umeulizwa.
Yeah.
Wewe ndio
nakuambia,
Mm.
Samson.
hata ukisema ni Samson,
Mm.
Aha.
si ndio?
Mm.
Yeah.
Hiyo hakuna kitu mnakuja kuniuliza mimi.
Mm. Mm.
Wewe
Ninataka mzee Samson kwa heshima tolea hawa watoto stakabadhi zao ili mambo yote yaishe.
Mm.
Mzee, nikuulize swali.
nakwambia
Nikuulize swali mzee.
Yeah.
niulize.
Mm.
Nikuulize.
Mm.
Wacha aseme kwanza, amesema anakuambia.
Niulize.
Mimi nataka kumuuliza kwa sababu anakaa mgumu sana. Kuna kitu yenye umekula yenye inakusumbua kichwa.
Mm. Amekuwa na shingo ngumu.
Unaweza kuwa umekula kitu yenye maybe
Mm.
Kwa sababu ni wewe unanipea.
imekudhuru kichwa. Hapana, kwa sababu tunajaribu kuongea
No,
Mzee,
nawe kwa upole na unakuwa mkali.
ni wewe unanipea.
Sisi tuko na ubaya gani kuuliza?
mzee, unajua
Wewe
Tuko na ubaya gani kuuliza?
hata Nebukadneza alikuwa kichwa ngumu na bado alitii.
Na bado alinini? Na alikula nyasi.
Ndio Mungu amwamrushe kula nyasi, ilikuwa kama wewe.
Alitii amri.
Hata wewe uchunge usikule
Nakwambia
Kumbuka watoto wa
nyasi.
hata huyu Samson wewe.
Israeli, unataka kuwa kama Farao, kukwama kwa vitu zetu, lakini nafika saa
Hata wewe uchunge usikule nyasi.
Hata saa
daktari anaenda kufanya kazi yake na unaenda kuziachilia, unaenda
hii
Utalete.
kuziachilia, unaenda kuziachilia,
nakwambia hata Samson
Jina la Yesu.
unaziachilia, eh?
Kwa jina la Yesu.
alikuwa mtu kama wewe, si ndio?
Mm. Okay. Mm.
Na hiyo sitaki maneno za kuja kuniambia Samson.
Mm. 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 Mm.
Kama Nebukadneza alikuwa.
Mm. Alikuwa kichwa ngumu.
Haya, palikuwa na ule jamaa
Na sisi tumekuja huku.
Mm.
anaitwa sijui nini.
Na sisi tumekuja huku, tumekuja kwa uzuri sana.
Mm.
Na huyu ndiye
Mm.
Haya,
ametuleta.
Taratibu mimi ni
tunakuja kwa uzuri.
Mm.
Tumekuja huku kwa sababu
ongoja,
Tunakuja kwa
ya
Mm.
uzuri
ongoja, ongoja, ngoja.
Mm.
kwa nani?
unatuvuruga.
Hey.
Mbona usiulize huyu
Tumekuja kwa uzuri, tunataka
Basi
maswali?
stakabadhi zetu.
upeane barua mambo
Nataka tuulize huyu maswali, juu yeye ndiye
Peana barua zetu. Eh?
Mbona
ametuleta huku. Sisi
No,
unakataa na
Sisi
tumefika huku
we,
tumekuja
kwa
maliza kwenye
huku
no.
litoka?
Samson,
utupatie vitu zetu za mama
Huyu
peana vitu vyao.
yetu.
hakuongea kama vile
Eh?
Ongeeni mmoja mmoja ndio tuelewe.
nyinyi mnaongea.
Mm?
Huyu hakuongea kama vile nyinyi mnaongea.
Si kwani
Yeah.
Ndio maana by the way,
tunafaa tukubembeleze?
Yeye ndio ametuongoza.
si mzee,
Ati
Hapana, kwani tumbembeleze ndiye nani?
Mm.
ondokeni, ondokeni.
Yeye ndiye ametuonyesha hapa akatufungua macho.
Tumbembeleze kwani yeye nani?
Tulia, tulia, tulia kwanza, tulia, tulia.
Akatufungua macho. Eh?
Tulia, tulia.
Hatuondoki.
Mzee,
Hatuondoki.
Tulia kwanza Samson.
Mpaka tutoke hapa na vitu zetu.
Samson, tulia.
Hatuondoki.
Nayo ondokeni.
Tulia.
kama ndio mama yetu amekufa.
Hatuondoki.
Tulia.
Hatuondoki.
Nitulie.
Hatuondoki.
Tulia Samson.
Amekuwa kwa hii boma.
Mama, kaa hapo.
Mambo rahisi, mambo rahisi ni
Tujue kwanza
Atupatie.
kulete zile document za hawa watoto, mambo ishi.
Atupatie. Mm. Mm.
Nakwambia, wacha nikwambie.
Weka hii mayo kule kwanza Samson.
Wezi weka.
hatujakuja
Samson, Samson, kuja hapa.
mzee, hatujakuja kwa ubaya.
Kuja hapa Samson.
Sisi tumekuja kwa upole na tumekuja tuweze
Hapana leta shida.
Kwambia.
kukaa chini tuelewane, utueleze hapa kuko hivi na hivi na hivi.
Wewe unawaleta hata wewe ondoka.
Mimi ni daktari. Nataka fanya hivi Samson.
Mimi sijui kwa habari ya daktari.
Kwanza rudisha hii silaha yako huko.
Huyu hata ufai kukaa na
Habari ya
Weka silaha chini tukaweze
hiyo silaha.
Katika weka silaha chini tutaongea.
kuongea. Eh?
kuongea na nani?
Mm.
Tutaongea na wewe Samson, weka silaha yako chini.
Tutaongea na wewe.
Kuongea na nani?
Tunafaa tuongee na wewe.
Mm.
mzee, si utulie na uweke silaha
Samson, weka silaha chini.
Chini.
Wewe
Mm.
tuache mambo mingi.
ondokeni.
Hatuondoki.
Hatuwezi ondoka kama hatujakaa chini
Weka silaha yako chini.
Hatuondoki, hatuondoki.
tuongee tuelewane. Juu hiyo ndio imetuleta.
Hatuondoki.
Ribosi.
Si unaona? Unaona sasa?
Unaona sasa anatoroka nini?
Unaona sasa anatoroka.
Kwani unatoroka boma yako?
Si unaona ametoroka boma yako? Alikuwa
Unajua
Kwani wewe uko na shida gani unatoroka boma yako na
anakwama kwa boma. Eh?
watu kama hawa
Alikuwa
unasema ni yako?
ndio wale mimi
anatoroka, anasema boma ni yako.
Kama
niliwaambia.
Boma ya mama yangu.
Tulia tusikie daktari ameenda wapi?
Hata sikia.
daktari mtu ameenda wapi?
Sasa
Mbona
Hmm?
watu kama hawa ndio wale mimi nawaambia wakati shida imetokea ni kumupea aende na kuenda.
Eh. Mm. Hiyo ni adabu ya maisha.
Hiyo ni adabu, aende kabisa na aende tu kwa hivyo.
Mhm.
ameenda wapi?
Amen.
Mali ame.
Hizo uchawi.
Kuulize swali.
Mm.
Yes.
Na hii boma tumesimama iko sawa kabisa mwenyewe ukiiangalia.
Boma hii tumesimama.
Kwa mimi niko hapa lakini bado
Mm.
Daktari
Boma
nasikia kama
Nasikia.
hajakuambia.
Mm.
hii tumesimama, shida ilikuwa kwa gate.
Mm. Yes.
Vile tuliingia hivi huko ndio walikuwa wamewekea mamiti.
Mm. You see? Ona. Hizi ndio vitu zenye anakuja kututisha nazo.
Sasa hapa ndani ndio sasa
Mama acha.
Eh?
mambo kama haya.
Hizi ndio anataka kututisha nazo.
hata mimi naogopa madawa.
Hivi sasa
Ameweka madawa zake anataka kutumaliza nazo kwa hii boma.
hii ni silaha yake yenye tuseme alikuwa anafikiria inaweza kumuokoa.
Hmm? Mm. Mm. Anaweza. Mm.
Unajua vya bure lazima vinatafutwa kwa nguvu.
Mm.
Ndiposa unasikianga majambazi wanatafuta, wanatumia hata bunduki kunyang'anya mtu mzima kwa vitu vyake, vitu vyenye hakugharamia, na anatumia silaha ili afanye nini?
Mm. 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 Mm.
Aweze kuvishinda.
Hapo kunyanga.
Kwa hivyo kwa kijiji kama hichi na mahala hapa hamuna uoga popote hivyo na kwa kuisha hapa hivi
Mm. Mm.
So tukiwa hapa tuko
Tuko
sehemu hii
sawa.
salama.
mtakuwa sawa.
Asante.
Asante.
Na sasa daktari, nikuulize,
Mm.
Yeah.
venye ametoroka tutapata hizo document?
Sasa venye ametoroka hizo document zitapata, ziko kwa nyumba zitapatikana.
Mm. Mm.
Nina ukweli zitapatikana sababu zilikuwa ziko.
Na mimi nilikuwa nataka kila kitu tu yenye inasoma jina ya mama yangu.
Yeah. Yes.
Na sasa
Yote nikuwe nayo, anikabidhi kwa hizi mikono zangu.
Kwa sababu ni pesa za huyu
Sababu ni pesa zangu zenye nilikuwa nasaidia mama.
na kama
So yeye amekuja kugrab tu zenye zimetengenezwa.
Ukiona boma umeichukua hivi, chochote kilichoko ndani ni chako, sababu hii boma ndio iko ni hizo stakabati.
Eh? Hey. Mm. Ndio ninakwambia daktari,
daktari. Huyu mzee ameenda wapi?
Mzee ameenda vile ametoka, anaenda tu kwa wazimu, alitoka na mbio.
sasa daktari kama ametoka na akue mwendawazimu, si ungemtengeneza ndio at least tuone kama tutapata hizo
hizo vitu tutazipata aje?
Daktari
vitu.
Mm.
akishawaambia uacha aende, huyu amekuwa wazimu, that means anajua njia ya kuwarudishia hizi vitu na kila kitu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Vitu vyenu mtapata.
Give story.
Sasa daktari, mimi nilikuwa naomba hivi, hii ni adabu na funzo.
Yeah.
Nataka kufundisha wenye wanazidi kukwama kwa vitu za wengine. Ukiona vyaelea, ujue vimeundwa.
Kabisa.
Hiyo ni adabu yenye inafaa wapate siku ya leo.
Na watu kama
Na watu wengi
hao,
Zenye
wasikuwa na kuamilia vitu
Hmm?
amepaka rangi
zenye si zao,
Hmm?
kutumia pesa za mama.
Si ndio?
kwa sababu hizo si zao. Kitu yenye si chako hakuna haja unajishikilia nayo kama ni yako.
Kila kitu. Nakuja kukwama boma yenye si yako.
hiyo ni kawaida.
Unakwama aje kwa vitu zenye si zako?
Ni ina,
Mwanaume kama huyu mlevi anakunywa mapombe, anaenda kupotelea huko, ndiye akuja atawale hapa, tutishe na mapanga, anataka kutukata kata sisi atuondoe.
Juu mtu mwenye ako na nguvu, ako na bidii, si anafaa ajifanyie kazi yake.
bila shaka ni ukweli.
Eh? Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Juu hata sisi hatuna furaha kwa sababu mtu kama huyu ati ndiye amechukua mama yetu, ndiye amenini, ameficha mpaka vitu zenye mamangu.
Hmm? Nimechoka na hii mambo ya uchawi ya ukoo.
Kwa sababu wanaohitaji vitu vya bure wako tu duniani.
Mm. Mm.
Mambo yao ni mizimu mizimu na kupigania mambo yasiyokuwa yao, na vya bwerere havisaidii chochote katika dunia hii.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Lazima huo unajishughulikia ndipo upate kilicho chako kinabarikiwa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Daktari, mimi naomba tu kitu moja, tukitoka kwa hii boma
Mm. Mm.
Yeah.
tusiwahi rudi, lakini tutoke kama tuko na vitu zetu.
Kabisa. Kila kitu.
Hapana, Boma iachwi kwa sababu ni pesa za huyu.
Mm.
Yeah.
Pesa zangu zote nimeinvest, si kufanya nini mashamba, somesha, he?
Umeelewa? Anaweza toa nyumba na kila kitu, afanye nini, aendelee na maisha kulima ama uze.
Hata hii nyumba nataka kutafuta mfanyikazi akae hapo aningojee. Niende ng'ambo nirudi nifikirie chenye nitafanyia kwa hii boma.
Sawa.
Naweza jenga hapa jumba watalii wakuwa wanakuja,
Kwa sababu mimi niko huku,
Bila shaka.
wanakaa hapa, wanalipa kitu kidogo, inasaidia ama ndugu zangu nyumbani.
sis, kwa sababu mimi niko huku,
Yote ni biashara wanasema.
Hey.
hata naweza baki nikiangalia, sina shida.
Mtabarikiwa. Yeah.
Nitabaki nikiangalia.
Hapana, sister yako mwenyewe ndiye ataamua.
Mimi mwenyewe nitafanya uamuzi.
Kwani kuna ubaya sister yako kuniachia?
Hakuna ubaya.
Kwa daktari kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini nitakaa chini nifikirie.
Hey, jamani. Ndugu na
Kuanzia sasa nataka niweke pale gate,
Lazima nijitetee.
Ben,
nifunge, nizingire ili boma vizuri sana.
Yes, lazima nijitetee.
Hey,
yeye
Sasa nataka
tunajua
mwenyewe atajua kenye atakupatia. Already nyumba iko yenye unalala ulali nje, si ndio?
sasa, kwa hayo machache nataka sasa tubariki nyumba kwa kuongea, kwa kukiri na kuongea safari saba.
Yeah.